Kuendelea kuharibu. Sawa? Kukurupuka ni kuendelea kuharibu. Kwamba unakurupuka hujui kwamba ninachokizungumza ni cha ukweli au cha uongo. Mwisho wa siku unakuja kuingia na wewe kwenye upande ambao aidha uko sahihi au sio sahihi. Mimi mpaka saa hizi ukiniuliza, sijui upande gani upo sahihi, sijui upande gani haupo sahihi.
Wakili hapana bwana. Oh, lazima tu unajua kuna sehemu hawa wamezungumza kweli, sema njia waliotumia sio sahihi. Nadhani kuna namna unafahamu.
Upande gani sasa? Labda unisaidie.
Unajua mwenyewe, unajua.
Ningekuwa najua saa hizi ningekuwa nishachagua upande.
Pengine kukupenda njia ulioitumia kuwasilisha, unajua mtu anaweza kawa kweli ana madhaifu, lakini je, unamwasilishiaje madhaifu yake ili aweze kukuelewa? Pengine ndio njia ambayo wewe hukuipenda, lakini unajua kabisa wale walikuwa sahihi, sema njia waliotumia sio sahihi.
Kwa nini njia sio sahihi? Kwani kuna mtu katukana pale? Kuna mtu kamtukana mtu?
Hakuna tusi.
Sasa kama hakuna tusi, mimi nimekwambia miongozo ya katiba.
Unaridhishwa na utendaji wa timu yako?
Kwa nini silizishwe? Nalizishwa japo kwa sababu mpira una matokeo matatu. Mpira unakushinda, kufungwa na kusare. Sawa.
Kila siku sasa ni nyie, mwaka wa 5 huu mnakuwa mnagombana gombana.
Kwa nini kila siku
Mwaka wa 5 huu mnagombana gombana.
tunagombana? Kwa sababu watu wana mioyo mepesi.
Sio kwamba kwa sababu hampate matokeo pia.
Ndio mioyo mepesi. Kwani wakati sisi tunapata matokeo siku nyingine walikuwa wanakosa? Kupiga hatua ni process. Kama sisi tulikuwa tunafanya vizuri, manake kuna mtu alikuwa anafanya nini?
Vibaya.
Sasa sisi tunafanya vibaya, manake kuna mtu anafanya vizuri. Tunatakiwa tuwe nguvu moja, turudi kuja kufanya vizuri.
Sasa hiyo nguvu moja ndio inavyosemekana viongozi wenu wameiondosha.
Kwa nini wameiondosha? Kama wameiondosha,
Wamegawanyika wao wenyewe na wakawagawana.
kama sisi mashabiki tunakuwa wamoja, hiyo nguvu ya viongozi kutugawanya wanaitoa wapi? Sisi tunaamini mashabiki na wanachama ndio wenye klabu yetu. Viongozi tumewaweka sisi. Kama tunasema wanatugawanya, kwa nini tusipembue pumba na mchele?
Watu wanajiuliza kipindi ambacho Mangungu anasema vibaya, hatujaona tamko la klabu likitoka hadharani na kusema kwamba linakemea vikali hawa ambao wanafanya hivi. Lakini jana ameguswa tajiri Mo Dewji, klabu imetoa taarifa kwa umma kama mbili mfululizo.
Sasa nyinyi ndio waandishi? Mwe mnahoji.
Umeona wakili wanavyokimbia sasa.
Sijakimbia.
Wakili kwenye hili unanikwepa.
Kwa nini nimekwepa?
Sina kuona.
Mimi sijakwepa. Ndio maana nimewaambia nyinyi si ndio waandishi? Kwa nini hamuhoji? Sawa. Jamani, mbona Mangungu amesemwa vibaya? Amesemwa 1 2 3. Mbona hatujaona peji zikiandika zikitoa tamko? Jamani, kasemwa Mo, mbona hatuoni kwamba peji zikitoa tamko?
Naona sio tu.
Au mbona tunaona peji zinatoa tamko? Umeelewa?
Kwa maana ya kwamba 49% ina nguvu.
Ndio maana mimi nakwambia sitaki kukaa upande wowote kaka. Kwa sababu hiyo jana tunaosema, hiyo mijadala ya jana, kuna wale wasema hapo, kuna wale kutoka tamko. Sasa mimi nikae upande vipi hapo? Sijui umenielewa? Upande mimi hapo haya sasa wakili msomi, nichague upande namna gani? Mimi hao wote wa kwangu kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa tawi. Na kwenye tawi langu kuna wanaosapoti huku na wanaosapoti huku. Mimi ni baba.
Basi wakili hata yeye kuna upande unao.
Upande gani?
Ndio maana nikakwambiaje?
Nichagulie basi.
Nikakwambiaje? Kwa mujibu wa maelezo yako nikikuchagulia hutaki. Kwa mujibu
Mimi kauli yangu ni moja tu. Muda ni hakimu mzuri. Unanielewa? Muda ni hakimu mzuri.
ni hakimu
Wewe unayolepoka leo utakuja ufunge kinywa chako. Muda ni hakimu mzuri. Tuupe nafasi muda. Unajua siku zote ukweli huwa unachelewa kufika, lakini lazima ufike.
hakika.
Ila uongo unasambaa kama ushuzi.
Una haraka. Ndio, kwa haraka.
Ukijamba hapo hapo, nani huyu, nani huyu, sijui umenielewa.
Utaliti
Kwa hiyo atakaa anayesema uongo, muda ukifika tutajua huyu anasema uongo. Anayesema ukweli, muda ukifika tutajua huyu anasema ukweli. Lakini tahadhari ni kwamba hakuna hata yeyote kati ya uongozi huu hao mnaosema hao, hayo makundi, hakuna atakayetoka atakwambia ABC. Sawa sana atatoka Magoti atakwambia kweli hela ya usajili hajafanyaje?
Haijatolewa. Mo Dewji anadai Simba pesa yake bilioni kama 87 hivi.
Kama anadai huko sasa naona umeenda mbali. Umeenda kwenye uongozi wa juu, umeenda sehemu ambapo mimi sina uwezo napo maskini. Sijui umenielewa? Yaani mimi ni mbali sana kwangu.
Aliwahi kuzungumza lakini gharama ambazo amezitumia. Hivi sasa inasemekana Madam CEO kuna cheki amepewa bwana, lazima ama inatakiwa assign ili iwepo kwamba kila pesa anayotoa Mo Iwe ni deni kwa Simba. Sasa ndo shida imeanzia hapo, wakili msomi, watu wanakimbiana ofisini.
Unajua wewe ungekuwa unanielewa vizuri, mimi napenda kutumia misemo na nahau nyingi sana. Kwanza nilikukumbusha Swedi Nkwabi aliwahi kusema muda utaongea.
Sasa mimi nakumbuka kauli yako.
Nisikilize, hilo la kwanza. Hilo la kwanza. Lakini la pili tumkumbuke Kigwangwala. Hilo la pili.
Alisemaje naye?
La tatu tumkumbuke CPA Masudi. Sawa eh? Alikuwa anasema vipi? Sasa hizi sintofahamu zote zinanipelekea kusema kwamba hilo lipo uongozi wa juu, kwa sababu inawezekana kweli deni lipo.
Umeunga mkono ndio.
Sijaunga mkono, nimesema inawezekana. Ningesema kweli deni lipo nimeunga mkono, lakini nimesema inawezekana kwa sababu unajua mimi ni mwanachama na CPA ni mwakilishi wangu, ni mjumbe wa bodi. Sawa eh? Nilimpigia kula. Amewahi kuniambia tunatakiwa tuorozeshe madeni. Leo hii kuna tetesi zinasema kwamba kuna mkeka umeletwa, Taita anatudai.
Kwao ni mule mule tu.
Umeelewa eh? CEO anatakiwa nani CEO anatakiwa afanyeje?
Asaini.
Asinye. Umeelewa? CEO hajasinya bado.
Anaogopa.
Akisinya ameidhinisha kwamba ni kweli Simba inadaiwa.
Milioni 87.
Maana yake kama tunaambiwa kwamba akisinya ameidhinisha, kwa hiyo hizo hela hazina maandishi, kwa sababu zingekuwa na maandishi pale unapotuambia kwamba unatudai, maana yake pale pale ingekuwa saini ya kusinya ipo. Kwa nini hizi tuishie hapo bwana.
Umemkataa. Twende wakili, twende.
Twende wapi sasa?